Tumeona mambo mengi ambayo shetani aliyafanya juu ya Adamu, lakini mimi hapa nimechagua mambo matano. Sema mambo matano ambazo leo zinaendelea kutendeka juu ya wanadamu. Kazi ya kwanza ambayo shetani anaifanya hapa duniani ni kuua mahusiano ya mtu na Mungu. Napoongelea mahusiano, maana yake ni ushirika kati ya mwanadamu na Mungu, au ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo shetani alipoingia kwenye bustani ya Edeni, kitu cha kwanza ambacho alikilenga, kwa sababu Adamu alikuwa anaongea na Mungu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Alikuwa anazungumza na Mungu vizuri. Ilikuwa ikifika jioni, Adamu anaanza kuongea na Mungu. Maana yake mwanadamu aishi kama mnyama, na ndivyo ilivyo leo. Wanadamu wengi wanaishi kama wanyama, hawajui kama kuna Mungu, na kama wanajua kama kuna Mungu hawataki kumwabudu Mungu. Maana yake hata ile hisia ya ndani hawaisikii. Kwa nini hawaisikii? Shetani ameingia kwenye Edeni yao, maana yake kwenye mioyo yao, kuua yale mahusiano, wasiwe na mawasiliano na Mungu tena. Kumbuka, mahusiano ya mtu na Mungu ndio yanamfanya mtu aonekane ana uwepo wa Mungu. Yaani mtu aliyeokoka akitembea anasikia uwepo, si ndio? Anasikia nguvu, anasikia ujasiri, anasikia ushujaa. Ule ujasiri ambao anao mtu aliyeokoka ni ile hali ya mahusiano ya yeye na Mungu. Uhusiano wa mwanadamu ukiondoka, ile hali ya ujasiri inaondoka. Unaanza kusikia uoga, unaanza kusikia kukosa amani, kwa sababu yale mahusiano yameondoka. Kwa hiyo shetani anachokifanya leo ni kuua mahusiano ya mtu na Mungu, kusio na mahusiano tena. Alafu yale mahusiano anayageuza, badala ya mwanadamu kuwa na mahusiano na Mungu, mwanadamu anaanza kuwa na mahusiano na shetani. Kwa hiyo leo mwanadamu ana uwezo mkubwa sana wa kuyatimiza mambo ya shetani kuliko mambo ya Mungu. Unapoona wanadamu wanadanganya, wanafanya vituko vya kila namna, wanakuwa wazinzi, wanakuwa washerati, ile kazi sio ya Mungu, ni kazi ya shetani. Lakini mpaka inafikia mwanadamu anafanya uzinzi, anafanya uasherati, anakuwa ni mwongo. Kilichomfanya mpaka akafanya yale yote yale ni kwa sababu mahusiano yameondoka. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni hapa, eneo la mahusiano. Bwana asifiwe sana. Leo tutaenda kuomba shetani aachie watu mahusiano ya wao na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaondoa mahusiano ya mtu na shetani, alafu tunaweka mahusiano ya mtu na Mungu. Na leo lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Kazi nyingine ya pili ambayo shetani anaifanya duniani ni kuharibu uchumi wa mtu na Mungu. Kumbuka, Mungu huwa anaachilia mafanikio kwa wanadamu. Kwa shetani alipoingia kwenye bustani ya Edeni, aliua uchumi. Andika Mwanzo 2:15 hadi 16. Uchumi wa Adamu ulikuwa ni huo. Huo ndio ulikuwa uchumi wa Adamu. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia Adamu, nimekupa hili shamba, lima na uitunze. Ule ulikuwa ni uchumi. Tunaelewana watu wa Mungu?
Amina.
Ule ulikuwa ni uchumi. Sasa shetani alipoingia akamharibu Adamu, mahusiano yakafa na ule uchumi ukafanyaje? Ukafa. Maana yake hakurudi tena kwenye uchumi wake. Lile shamba Adamu akawa ameondolewa, wakakabidhiwa makerubi. Sasa na leo kitu ambacho shetani akifanya juu ya wanadamu ni kuwa uchumi wa wao na Mungu, alafu sasa anawaletea uchumi wake. Uchumi wa shetani ili ufanikiwe mpaka uue, uloge, si ndio? Wengine wanaua mpaka watoto wao, wengine wanaua mpaka wazazi wao. Sasa shetani alibadilisha sehemu ndogo sana, ambao leo watu wa Bigwa nataka mnielewe, mwelewe kwa nini nasema kuharibu kazi ya shetani. Kumbuka uhusiano, shetani ameua wa mtu na Mungu, alafu ameweka wa kwake, na uchumi anaua, alafu anaweka wa kwake. Uchumi wa Mungu na wanadamu ni wa kanuni. Maana yake unaomba Mungu anabariki kazi ya mikono yako, lakini uchumi wa shetani mpaka uue, mpaka utoe kafara, na ndio huo ambao leo unaendelea. Na ndio maana shetani akamwambia Yesu, ukianguka na kunisujudia nitakupa miliki zote za ulimwengu huu. Mbona masharti alionayo shetani? Kwa si kila aliyefanikiwa ametokana na Mungu. Mafanikio mengine ni ya kishetani ambayo yametokana na kuua wengine. Ndio maana Adamu wakati anapewa uchumi hakuua watoto pale wala kutoa kafara. Ni Mungu alisema wewe kula, lakini ili ule upande na kulima na kutunza. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Ndio maana sisi tuliokoka hatutoi kafara. Sisi biashara zetu au kazi zetu zinakuwa ni za kanuni, kumtii Mungu na kumtolea Mungu sadaka na zaka. Baada hapo tunapokea baraka. Lakini hao ambao hawajaokoka kafara zao ni kuua. Akiua anapeleka sadaka kwa mganga. Sisi haiko hivyo. Kwa shetani anachokifanya leo ni kuua uchumi. Yamkini kuna watu wabigwa uchumi wao umekufa. Leo tunaenda kumwita Mungu uchumi urudi kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Kwa hata wao uko hapa, haijalishi ulikuwa huna kazi, hauna biashara, Mungu ameleta leo kwa makusudi ili biashara yako ikarejee na kazi yako ikainuke kwa jina la Yesu. Ulikuwa huoni faida, faida utaenda kuiona kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Maanake kama kulikuwa kuna wachawi walikuwa wanakuja usiku wananuiza biashara yako ili kuwa uchumi, hapana, Mungu anasimama leo, uchumi wako unarejea. Nasema tena, uchumi wako unarejea kwa jina la Yesu. Haleluya, mtu wa Mungu. Jambo la tatu au kazi ambayo shetani anaifanya ya tatu ni kuharibu familia. Shetani alipoingia kwenye bustani ya Edeni, kitu kingine ambacho alifanikiwa ni kuiharibu ile familia. Aliharibu wapi? Pale ambapo anamwambia Adamu, nani aliyekuambia ule tunda? Adamu akamwambia ni huyu mwanamke. Ugomvi ulianzia pale. Mafarakano ya ndoa ambayo unayaona leo hayajaanza leo, yalianzia kwenye bustani ya Edeni. Maana yake Adamu anaanza kumlaumu mke, ugomvi ukaanzia hapo. Anasema ni hili jitu ulionipatia. Anamlaumu Mungu na anamlaumu mke wake. Kuna wakati mafarakano yakiingia kwenye familia, unaweza ukaanza kulaumu mtu na unalaumu hata wokovu ulionao, au unalaumu mpaka mazingira ulionayo. Ndio unakuta leo ndoa zinakuwa hazina maelewano, ni kwa sababu shetani ameingia, anafanya kazi ya kufarakanisha ndoa. Familia unakuta hazielewani, baba na mama hawaelewani, au mtoto na mzazi hawaelewani. Wengine wanakuwa ni watu wa kuchukiana na kusalitiana. Haya yote ambayo unayaona ni kazi ya shetani, sio kazi ya Mungu. Na Mungu ameleta leo ili kurejesha mahusiano upya. Kama ni familia zilikuwa zielewani, zikarejee tena, upendo karudi. Sema amen. Jambo la nne ambalo shetani analifanya leo ni magonjwa. Magonjwa hayatokani na Mungu. Hii ni kazi ya shetani. Maana yake ile michongoma ambayo Biblia ilikuwa inaongelea ilikuwa inamaanisha magonjwa. Kwa hiyo Adamu alivyoachana na Mungu kwenye mahusiano, magonjwa akaanza kuingia. Mungu hakuumba magonjwa pia. Mungu alimweka Adamu akiwa ni mtu mwenye afya. Ule mwili ulikuwa upokei ugonjwa wote. Hata mbu alikuwa aking'ata, malaria hayaji. Lakini yote haya yamekuja baada ya shetani kutupwa duniani. Na maandiko yanasema ana hasira, na hasira yake ni juu ya wanadamu. Kwa shetani ana hasira juu ya wanadamu, anatamani mwanadamu amwangamize, na ndio maana analeta magonjwa. Leo tutaenda kukemea magonjwa kwa jina la Yesu. Tunaharibu ya magonjwa, watu wasiendelee kuumwa kuanzia sasa. Sema tena amen. Hata kama wako majumbani hivi ninavyoongea, tutalituma neno la Mungu kule kule, wanaenda kuinuka. Mimi niliona kule Dar es Salaam, nilikuwa naona tukifanya maombi, mtu ananyanyuliwa kutoka ndani, anakuja anatembea mwenyewe. Sema tena amen. Na leo mtarajie watu ambao wana magonjwa mazito wanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Kazi nyingine ambayo shetani anaifanya duniani ni vifo kwa wanadamu. Vifo. Ndio Mungu anamwambia Adamu, ukitenda dhambi utakufa. Vifo. Kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho ambayo nimekuambia ya kwamba hakuna mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa mtu anakuwa anatembea lakini ni marehemu. Maana yake mahusiano ndani hayapo. Ndio kifo cha kwanza ambacho shetani anakifanya leo. Kwa hiyo ndio maana Mungu analiambia kanisa kitabu cha Ufunuo, Anasema na jina la kuwa hai, lakini umefanyaje? Umekufa. Kwa nini anasema umekufa? Kwa sababu yale mahusiano ya mtu na Mungu hayapo. Kwa mtu yeyote kama ni mtenda dhambi, hana mahusiano na Mungu tena. Maana yake anakuwa anatembea, ana jina la kuwa hai, lakini amekufa. Tunapokuwa tunaingia kwenye maombi haya, maana yake tunarejesha uhai wa kiroho ili mtu akiomba Mungu amsikie. Bwana asifiwe sana. Andika Yohana sura ile ya 9 na ule mstari wa 31. Kitabu cha Yohana sura ile ya 9 na ule mstari wa 31. Hapo Biblia inaonyesha wazi. Maandiko yanasema Mungu hawezi kujibu maombi ya mwenye dhambi. Kwa nini shetani anawaua watu kiroho? Lengo hata wakiomba Mungu asifanyaje? Asisikie. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye bado hajaokoka, hata akipiga magoti akasema Mungu naomba unisaidie, alishafukuzwa kwenye Edeni. Mungu anakuwa msikii tena. Bwana sio sana. Na ndio kitu ambacho shetani anakifanya. Lakini kifo cha pili ni kifo cha kimwili. Hizi ajali ambazo leo mnaziona watu wanakufa, wapendwa, sio Mungu. Nawaambia ukweli leo, ile ni shetani. Ukitaka kuamini kwamba ni shetani, hebu andika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 na ule mstari wa 8, utaona hapo shetani anawinda mwanadamu ili amwangamize. Na ndio maana ukuta vifo vimekuwa vingi, watu wanakufa ghafla.